Tetemeka na kuogopa. Kwa sababu gani? Aliye ndani yako anakuwa sio wewe tena, aliye ndani yako anakuwa ni mkuu kuliko wote. Haleluya! Majeshi, majeshi, hata wale wanaokuzuia kwenye njia yako ya mafanikio ili usiende kule unakotakiwa kwenda, utashangaa wanatetemeka na kukupisha wenyewe ili uende. Ninaamuru kuanzia leo, wale waliokuzuia kwa muda wa miaka mingi, waliokuzuia kwa kipindi kirefu, waliokuzuia kwa muda mrefu, muda wa kukupisha umeshafika. Sema pisha nipite kwa jina la Yesu. Sema pisha nipite kwa jina la Yesu. Sema pisha nipite kwa jina la Yesu. Ninaamuru upite leo kwa jina la Yesu. Aya, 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 aya. Majeshi, majeshi yakipiga majeshi, ni majeshi ya nani? Ni majeshi ya nani? Waliokucheka kwa sababu ya maskini, uwaambie kwamba ilikuwa ni swala la muda tu. Amina. Majeshi waliokucheka kwa sababu ya maisha uliokuwa nayo yasiyoeleweka, maisha yenyewe ni swala la muda tu. Amina. Majeshi, muda ukishaisha utashangaa tu linatokea jambo from nowhere, halieleweki linatokea wapi. Unashangaa njia inaonekana mahali hakuna njia, njia inatokea mahali hapaeleweki. Unashangaa maji yanatoka, mwamba unatoa maji. Amina. Majeshi, muda ukishafika hata mwamba unatoa maji. Ninaamuru mchana wa leo mwamba utoe maji kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwamba utoe maji kwa jina la Yesu. Aya, aya, aya. Ni swala la muda, ni swala la majira na nyakati. Amina. Majeshi, ukiona siku unalala njaa, ni swala la majira na nyakati. Na ndio maana mhubiri akasema kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa kushiba, kuna wakati wa njaa. Amina. Majeshi, majeshi, majeshi. Maana yake nini? Mhubiri alikuwa anajua kwa habari ya nini? Kwa habari ya muhula. Haleluya. Majeshi, majeshi.